Huenda Kenya ikashuhudia kiangazi na ongezeko la joto baada ya mafuriko yaliyoshuhudiwa humu nchini. Hilo limebainika hii leo wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mazingira iliyofanyika katika chuo cha Embu, kaunti ya Embu. Kulingana na waziri wa mazingira Soipan Tuya na wana mazingira, kuharibiwa kwa mazingira kumesababisha kuongezeka kwa joto na mabadiliko ya tabia nchi yanayoshuhudiwa.
We cannot have our efforts negated by allowing the continued destruction of the little that's left of our forests and protected areas.
Tuya amewaonya wanaoishi katika maeneo ya misitu na kando ya mito kuwa serikali haitachelea kuwaondoa.
But before we get to forceful movement of people, anyone who is in an illegal space, which is a riparian area, our protected areas, we want to continue encouraging Kenyans. Please move away, because you are becoming part of the cause of the deaths that we are getting through the climate change adversities.
Sustainability.
Hayo yakijiri, kampuni ya Brookside leo katika kuadhimisha siku ya mazingira iliandaa shughuli ya upanzi wa miti na unadhifishaji wa mto Nairobi katika eneo la Ruai.
Due to the floods that happened, all the dirt from Nairobi River was swept downstream. And that is why we've selected to come this side to partner with NEMA, Nairobi River Commission, as a demonstration that we are committed to nature, biodiversity, and ecosystem.
Brookside imesema kuwa inajukumika kwa kuwafunza wakulima wake jinsi ya kutunza mazingira hasa kwa kutumia kawi ya samadi.
We are working together with farmers, doing training and awareness, and also supporting them in putting up biogas systems in their farms.
Dan Kaburu, K24, Nairobi.